Vipindi vya awamu kwa awamu. Kwa hivyo kwa wiki nzima pakubwa nafikiri tumeweza kugusia masala kama hayo, na leo tutaweza kuyatathmini tuone labda tulianzia wapi kuzungumzia swala hili kufikia jana, ni yapi ambayo tulikuwa tumeweza kuyatathmini ama kuyazungumzia katika kipindi kama hiki. La muhimu zaidi tukisema kwamba wakfu ama mali ya wakfu ya Waislamu ni swala ambalo liko na tarehe yake. Nafikiri mzee wangu akiliweka wazi mambo mengi. Kuna ripoti akitoa mfano wa ripoti ya Mathias Care, na nafikiri kwamba leo ikiwa labda ni mara yako ya kwanza kumsikia ama kusikia jina Mathias Care, leo utajua ni nani, ripoti yake labda tumeisoma kufikia wapi, haswa ripoti yenyewe inapotajwa ni ripoti ya aina gani. Kwa hivyo nafikiri kwamba leo kwa jumla tutakuwa tunatathmini na kwa jumla basi ni kwamba mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir ataweza kutusaidia upande huo, na bila kusema mengi nitampatia fursa nafasi aweze kutuelekeza kuanzia hapa na kwenda mbele. Karibu tena mzee wangu kwa heshima na taadhima, tafadhali.
Shukran sana, shukran sana Jonathan Mwanzia. Na kwa hakika ni kweli tunazungumzia masuala ya wakfu, na wakfu ni mali ambayo yaweza kuwa mambo mengi kama ninavyosema, yaweza kuwa ni ardhi, yaweza kuwa ni nyumba, yaweza kuwa ni dhahabu, yaweza kuwa ni jambo lolote katika mali ya mtu ambaye anayanuilia, aidha yaangalie jamii yake au yaangalie umma kwa jumla. Kwa hivyo kuna wakfu ahli ambao ni wa jamii ya yule mhusika, family na kadhalika, ama wakfu khairi ambayo ni mtu ameitoa ile mali ili itende mambo ya kheri, yaweza kuwa ni kuangalia msikiti, kulipa maimamu, kama ni kuangalia jambo lolote la kheri.
Ndio.
Lakini katika ile nyaraka inayoandikiwa yale mambo, kuna orodha ya mambo ambayo pengine ametaja, aidha moja baada ya jingine au kwa jumla, kwa jambo la kheri tu lolote. Asili ya mimi kuangalia jambo hili kwa upeo huu tunaoangalilia ni kwamba kwanza, kimsingi, ndugu Jonathan, Waislamu wengi wakiangalia masuala ya wakfu au masuala ya chief kadhi huwa walenga kana kwamba serikali ya Kenya imechukua kwa nguvu ili jambo kulisimamia.
No.
Kwa hivyo moja katika mambo ya kimsingi ambayo nilikuwa nataka ieleweke ni kwamba la, hili jambo limeanza wakati wa usultani kutukua mamlaka ya sultani ambayo wenyeji wanampa asimamie kwa niaba yao. Akachukua yale mamlaka yeye akawapa Waingereza kusimamia kwa niaba yake.
Muomani sasa.
Hapa ni mahali patakaangaliwa kwa kina pia, pana mapungufu na udhaifu fulani, kwa sababu ya zile nyaraka tulizosoma.
Ndio.
Tumesoma ripoti ya Mathias B. Care, kisha tumesoma baadhi ya nyaraka ambazo ni za kutokana na serikali ya milki ya Uingereza ilipokuwa ina mawakala wanaosimamia mamlaka kwa niaba yao hapa kwetu.
Ndio.
Ukisoma katika nyaraka tulizonukuu utaona kwamba kuna baadhi ya maneno wanasema wale Waingereza kana kwamba wanataka kugeuza mambo ambayo ni ya kimsingi katika dini. Kwa mfano, kitu cha wakfu ili wakipe ruhusa cha kuweza kuuzwa iwapo makomishna wale maafisa wanaosimamia wakfu iwapo ni Waislamu, basi wataweza kugeuza ikiwa wataleta malalamiko yao kwenye mahakama zao Waingereza, wao watawapa fursa. Lakini na pia kuelewa udhaifu na mapungufu haya yaliyokuweko katika milki ya Uingereza, wasimamizi wao wa mamlaka, ni muhimu sana ufahamu na mapungufu na udhaifu uliokuwa miongoni mwa familia ya Sultani Said Said, kwa minajili yale tuliokuwa tumewahi kuzungumza kuwa walikuwa na mikataba ya kuwategemea au kulindwa na Waingereza tangu mwaka 1798. Jambo hili wazee hawakulijua, Kisha baada ya vile ikatokea tena wakati alipokuwa yeye sultani amekufa, namna gani mali yake, ingawa kulikuwa na dola ya Uthmania, lakini akaona la, mimi sitahukumiwa mali yangu huku, yakapelekwa kwa mtu aitwa Lord Canning India, akate shauri mirathi yake, nani atarithi nini katika watoto wake. Sasa Kiislamu, yoyote ambaye hata kama ana ilmu ya kimsingi tu ya namna ya mirathi anafanyika Uislamu, utajiuliza kwa nini si Waislamu au shekhe aliyokata shauri yupi arithi nini, kwa nini kwenda kwa Mwingereza kukatia shauri? Lakini si kila anayetuangalia na anayetusikiza ajua kwamba mirathi ya Said Said yalikatiwa shauri na Waingereza.
Na Mwingereza.
Sasa mtu huyu huyu ambaye mali yake mwenyewe alikuwa kama hana mamlaka nayo, Waingereza watakata shauri nani atukue wapi nani, huyu huyu mnampa mamlaka ya kusimamia maslahi yenu na mali yenu, mwategemea vipi? Huu ndio mwangalio ambao mimi nauangalia na utumia kuangalilia masala ya Waislamu hapa kwetu. Yani mwajua kwamba huyu nyinyi mwamuona alikuwa ni mwenzetu na nini, mwajua aliokuwa akifanya chini ya meza akikutana na Waingereza.
Manake moja kwa moja ikiwa ni kukata shauri kuhusiana na masala kama angetaka manake kulikuwa na dola ambao ni Othmania kama unavyotaja, angekwenda huko. Sasa maswali kama unavyouliza, kwa nini akaenda kwa mtu ambaye si katika yeye, katika misingi ambayo bila shaka ni ya kuongoza misingi ya Kiislamu.
Na pili, suala jingine ambalo linakuja mwanzia, na ningependa sana wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu na wanangu wanisikize kwa makini, na kila siku nafikiri utakumbuka mimi nawanyenyekea kwamba usinisikize kwa moyo. Kunisikiza kwa moyo mvipi? We ushakatikiwa, wanisikiza basi tu ili malize kusema we yako. Pili, ni muhimu sana watu wafahamu kwamba mali haya tunayoyazungumza mengi yalikuwa yanatolewa na watu ambao wafuasi wa mafunzo ya Imam Shafii, sawa.
Naam.
Na sultani alikuwa yeye ni ibadhi, tuelewana.
Naam.
Kwa hivyo nikisema kutakikana tume ya kuchunguza na watu waje wajieleze, ni kwamba je, waliokuwa wakisimamia haya mambo wao walikuwa wafuasi wa Shafii? Kwa sababu katika kunukuu ripoti ya Mathias B. Kerr tumeona kwamba kuna mahali ilikuwa kwapotea vitu, nyaraka, stakabadhi.
Ndio.
Kuna mahali ilikuwa hisabati hazifuatiliwi takikanavyo, hakuna kumbukumbu. Na iwapo faili za mwaka huu na mwaka huu na miaka minne na miaka minne mengine hazipatikani, hatukuelezwa, alafu kutoka mwaka 80 kwa je zilipatikana? Kama hazikupatikana, nani aliozipoteza? Ilikuwa wakati wa nani? Tumeelewana?
Sana.
Lakini lililo dharura na muhimu sana hapa ni kwamba iwapo huyu mtu sisi tunampa mamlaka kusimamia maslahi yetu kama nchi, kama watu na mali yetu, yeye mwenyewe mali yake ampa Zayuni kukata shauri mwanawe yupi arithi nini,
Ajabu.
pana mushkila hapa.
Sana.
Na huu ni utangulizi, sijasema kitu manzia. Nafikiri wewe twazungumza kabla ya kipindi na baada ya kipindi, na nimewahi kukuonesha nyaraka nyingi ambapo wajua kwamba tukifika hapo itakuwaje.
Sana.
Kisha Mwingereza alikuwa na hikma na njama ya kubuni daraja za maisha ya watu. Akiwa yuwakubaliana na wewe atakupandisha kwa kukuelimisha katika fikra yake na elimu yake, ili alafu akupe cheo fulani.
Kuna baadhi ya watu, na tutanukuu siku zijazo inshallah, Mungu akitujalia uhai, afya na fursa, mtu ampelekwa crash course ya miezi 6 ili akirudi atukue mamlaka ambayo alikuwa yako kwenye mikono ya babake. Na jambo nataka kusisitiza kwamba maneno haya si ya Al Shifaa, si ya Jonathan Mwanzia, si ya Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Ni maneno ya watu ambao ni wasomi, wataalamu wa masuala haya, maneno ambayo yako kwenye nyaraka za kiserikali ya Uingereza, yamehifadhiwa kwenye makavazi ya serikali ya Kenya. Lakini ajabu, kwa sababu utamaduni wa kusoma na kutafuta tunautupa. Vitu hivi viko kila mmoja aona kama mambo mageni, yatokapi haya? La, wazipata wapi huyu? Si masuala ya kustaajabisha, ni masuala ya kukata shauri. Wewe wataka kutafiti na kusoma ujue mambo haya yakoje. Tunapozungumzia masuala ya wakfu, ni kipande, ni kitagaa cha mambo ya makosa yaliyotokea. Kuna masuala ya taasisi, Miome, Serani, Baraki Girls, hizi zilitaifishwa. Katika kutaifishwa, hazikutaifishwa kwa kuwa za Waislamu tu, ziko ambazo si za Waislamu pia zilitaifishwa, lakini wale walikuwa washapikwa, wako tayari, wale wasio Waislamu wakaomba kwamba wana masharti yao kutaifisha, hatupingi, lakini tunataka kuwemo kwenye kamati za kusimamia hizi skuli zetu. Kisha tunataka na nyinyi mtupe fursa kama serikali tuwemo kwenye kamati za kupanga mitihani na kusahihisha mitihani. Upande wetu sisi hayakuwekwa hayo, tuliwata taasisi zetu zikenda. Kama watu wangejua Miome chata yake ilikuwa imezungumza nini, ilikuwa hakuna haja ya Bandari College, sababu Miome ilikuwa ishaweka mambo hayo mapema, ubaharia nini na nyanja nyingine za ufundi. Kwa nini haikuendelezwa? Kwa nini mnaitoa mikononi? Kwa nini kuna alama fulani mpaka za maandishi ya kuweza kuwa ya kae kama ushahidi wa hichi chuo ni cha wenyewe, yafutika na hakuna shughuli kae. Sasa tunapozungumza masuala ya wakfu, wakfu ungefanya mambo mengi kama makusudio ni kufanya mambo ya kheri na kufungua taasisi za elimu pia ya kheri. Mambo ya kheri si kulipa misikiti bili na nini peke yake. Kungekuwa kufunguliwa taasisi za watoto wetu wa kike, mama zetu kufunzwa kazi za mikono, pia mambo ya kheri
Maana kwamba hivi star kama ulivyotaja hayo mapote mawili inapokuja katika mali ya wakfu. Tuseme mathalan labda mimi Mwanzia nimesema kwamba natoa mali yangu iwe wakfu, lakini iwe wakfu ambao utasaidia watu kwa jumla, lakini si kusaidia familia. Hivi itaingia akilini wakati familia kama hii familia ambayo ni yangu inakuwa kwamba haijiwezi, inateseka, wakati ambapo kuna mali yangu nimeitoa mahali ikawekwa wakfu, lakini kusaidia watu nje, linaingia akilini?
yaingia. Nataka mnisikize vizuri, yaingia. Tuseme tukubali kwa yawezekana mtu kwa mali yake ayapeleka asema no hii, lakini iangalie watu wengine wangu, sawa. Suala si yaingia akilini, yaingii, ndivyo dini isemavyo, kwa sababu kama Muislamu mirathi yenda kwa mujibu wa Qur'ani ilivyosema. Qur'ani imeweka maneno maalum ya kuhusu mirathi. Sasa iwapo mzazi wangu amfanya hivyo, kuniambia wewe kuwa kwenda kinyume na dini, moja hilo, sawa. Pili, hata kama anaandika hivyo, mimi ninapokuja kukuuliza We ni kunigomea tu, no, babu yako anasema hii iandikiwe mambo ya kheri tu. Sasa mi nikikwambia kijinga jinga tu naweza kuona hiyo hati alioandika babu yangu, we mbona wa mkali? Uzito we unauona kunitolea mimi ile didi ya wakfu kwamba angalia babu yako aliandika nini. Kwa nini hawa uzito kwa kweli kunionyesha hii hapa, hii babu yako sema nyie amumo hii ya kufanya mambo ya kheri tu. Anaelewa eh?
Sana.
Nitakuja kuletea mimi ushahidi inshallah wiki ijayo, Mungu akituweka hai, nikuoneshe mmoja katika machifu kadhi alivyoizungumza kwamba hata mmoja katika waliokuwa ma-PC hapa wakati wa mzee Jomo Kenyatta alivyotoa ardhi ya wakfu akawapa kanisa kwamba jengeni, kwa sababu yeye alikuwa na nguvu na alikuwa ni ex officio member wa Wakf Commission.
Inshallah. Naam.
Kisha nitakuonesha baadhi ya nyaraka ambapo mtu anaandika kwamba 1942 Wakf Commission ilitoa ardhi ikawakodishia watu ambao wametengeneza kanisa. Sawa? Lakini kwa sababu moja au nyingine, mimi nikitafiti, mimi naona 1942 Chief Kadhi alikuwa ni fulani, na mimi sitaki kuamini kwa huyu kwa ujuaji wake wa dini na matakwa ya Mwenyezi Mungu na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aweza kufanya kitu kama hichi. Mimi ninajipa faida ya kuwa na shaka. Kwa hivyo ninafikiria kwamba la, kuna watu wamfanya hivi, lakini waka backdate, wakaleta tarehe ya 1942 kwa sababu atakuwa muhusika hayuko, bila ya kutaamali kwamba muhusika atakuwa ni mtu ambaye na heshima yake, ni mtu na hadhi yake, hawezi kufanya hivi. Ndio yale ya jana nikikwambia 1896 unzaliwa, 1906 wewe ununua hii ardhi na wewe na wanayo. Sasa 1906 shekhe, ukifanya hesabu wewe ulikuwa miaka 10, ulikuwa ushawazaa hawa wote. Sasa udhaifu kama huu na mapungufu kama haya ndio yale yanakuambia kwamba hayataki hamasa, hayataki jazba. Haya mambo yafanyika nyuma, lakini je, yaweza kurekebishwa? Kama hayawezi, yaweza kaa kwenye kumbukumbu kuwa kulikuwa na watu walifanya makosa haya. Tusiwekeane chuki, tusikashifiane. Haya mambo hata mimi ninapoyazungumza na itakidi yatasaidia wahusika kwenye kufahamu kwamba leo basi kama ni hivi tumfanya makosa. Na wengi mwanzia, si wakfu, wengi. Kuna mashirika mingi humu yatukua pesa kwa jina la Waislamu. Sawa?
Naam.
Kutoka kokote kule nje, iwe Saudia, Irani, iwe wapi, kokote. Lakini hakuna shirika moja lielezalo Waislamu hisabati, kwa nilipawa mwaka huu, nilipawa hizi, mimi kufanya mambo kadhaa, nafanya kadha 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 kadha. Na kama kuna dini yashikilia kimsingi umuhimu wa transparency and accountability, nafikiri Uislamu ni mmoja. Lakini mimi sioni transparency, sioni shirika lililokuja bana mwaka huu tumpata milioni 100, lakini ilikuwa tumeambiwa kwa masharti tufanye kadha kadha kadha, tumfanya hivi, haya bado tuomba mtupe muda hivi hivi, hesabu yenyewe ndio hii, ikawa yatoka public, kila mtu ajua. Kwa hivyo wakfu twatumia kama mjadala ambao twaweza kuupanua. Haya mali ya Waislamu, kama ambavyo na hizi pesa ambazo hawa mashirika watakuwa pia mali ya Waislamu. Yule atoae atoa kwa sababu anaridhika na ile huja ya kwamba jamani, huku kuna Waislamu hawana maji, kwa na misikiti ni, lakini alafu zikiingia mkononi hakuna ajuae wewe umpa wangapi. Sasa kwenye kipindi cha Peupe ndio unaona tunatumia Matias B Care, Ni ripoti ambayo iko na kama kurasa karibu 18 kama sikukosea. Sawa eh?
Naam.
Hii kurasa hizi alafu zataka ziangaliwa kwa makini, watu wazipitie, alafu tuangalie na zile nyaraka za milki ya Uingereza ambazo pia ilikuwa inzitoa, ili tuweze kujua katika hizi nyaraka ni kweli hizi au ni vitu tu watu wantunga. Kama ni kweli kuna makosa kuuliza, jamani, mvipi mambo haya? Tumeelewana mwanzia?
Sana.
Basi mpaka hapa, haya ndio ambayo tulikuwa tuangalia. Tumesoma kurasa 4 katika hizi 18, na kuna ambazo zitakuja ziweze kufungua mambo yaonekane wazi. Na Mathias Care report ile ni kuhusu wakfu wa Mwanamkisi binti Mwidani, au kwa jina maarufu wakfu wa Mwijabu. Sasa kuna na wengi wengine, kuna Rikeshi, kuna Bamkele, shanifahamu.
Naam.
Na tukifika wakati tutasoma majina wakfu ulioko wa nani wa nani wa nani wa nani. Ikiwa itabidi tutakwenda hata kwenye kusoma wakfu huu una ploti hizi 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 hizi, wakfu huu una hivi hivi hivi.
Vema, asante. Dakika 25 mtazamaji zimesalia kuweza kugonga saa 12. Ama ikiwa unaungana nasi katika kipindi ni Peupe, tunajaribu kutathmini yale yote ambayo tumeweza kuyazungumzia kutoka siku ya Jumatatu kufikia siku ya jana, siku ya Alhamisi. Ama kwa jumla tutazungumzia kuhusiana na masala ya wakfu, na nafikiria kwamba kuenda mbele tutakuwa tunanukuu ripoti ya bwana mmoja aitwa Mathias Care ambao ndio imekuwa msingi wa mazungumzo yetu, na ripoti yenyewe ina mafungamano mazima kwa jumla kuhusiana na wakfu wa Mwijabu. Na kati ya wale ambao bila shaka wako nasi katika kipindi, namuona Omar Muhammad ambaye anaamkua hapa, anasema asalamu alaikum, anasema tupo pamoja.
Wa alaikum salam.
Kuna Yahya El Mukhtar, bila shaka shabiki sugu wa kipindi hiki, anasema ahlan wa sahlan ami na Mwanzia tuko pamoja.
Wa alaikum salam.
Kuna Bamkwe Bukina ambaye anasema asalamu alaikum, brother Mwanzia na mzee Stambuli. Bila shaka miongoni mwa wengi tu ambao wanafuatilizia kipindi kama hiki.
Wa alaikum salam.
Kuna Ali Salmin Salim anasema asalamu alaikum, Profesa Stambuli na Mwanzia, anasema wakfu tungefanya mambo mengi ya kheri kwa umma.
Wa alaikum salam.
Anasema moja kati ya kheri tungefungua mafunzo ya kazi za mikono kwa watoto wetu, kutengeza simu, mifereji, seremala, ujenzi etc. Anasema maana kwa sasa twasomesha watoto na hawana ujuzi wowote, wanasubiri kuandikwa kazi. Wangekuwa na ujuzi wa mikono wangejituma wenyewe. Anasema Mombasa ni mahala gani mtoto unaweza mpeleka akajifunza mambo kaa haya, unakuta hamna. Anasema nishauliza sana, naomba maneno ya Profesa Stambuli yahifadhiwe sana kwa vizazi vyetu. Allah kuhifadhi, akupe umri uzidi kutunufaisha.
Sote inshallah.
Shukran sana. Huyu ni Ali Salmin Salim, na nami nakubaliana nawe Ali Salmin Salim kwa namna ambavyo Stambuli wakati mwingine unapotoa mashallah mifano hai. Nakumbuka wakati fulani ukitoa fikra moja ambayo wakati mwingine yani inaweza kuonekana ni fikra ndogo, lakini wakati unapoitathmini na kuiangalia katika upeo mwingine utapata kwamba maneno kama haya Ali Salmin Salim yana uzito wake. Ukitoa mfano kama kumbuka tukiwa katika kipindi ukitaja namna kitu kidogo tu kama kuzungusha magazeti na mfano hai, mashallah uliutoa katika njia ambapo yani huenda ikaonekana ni labda ni vijisenti ambavyo ule mtoto anapata, lakini ukiliweka lile jambo katika taswira nyingine tofauti, kuliangalia katika upeo mwingine, unapata kwamba ni jambo ambalo kabisa linaoana na maoni kama ya aya ya Ali Salmin Salim, haswa tukiyafungamanisha na masala ambayo unayoyazungumza ya masala ya wakfu. Juzi ukitoa ikiwa wakati ule mali ya wakfu ilikuwa ni katika kima cha takribani kama bilioni 10, je, katika kipindi cha hivi sasa mali kama hii ingeweza kusaidia vipi? Ukitoa mfano wa kujengwa kwa jengo kama Bima Tower vile, iwe ni maofisi tukodishe, vijana wetu waajiriwe kule, yani mifano hai bila shaka.
Tuangalie hivi Mwanzia.
Naam.
Kwanza shukran sana Ali Salmin, lakini Nitarudi hapo kwenye hiyo ya magazeti nikuoneshe ilivyo rahisi.
Naam.
Lakini tuangalie plot number. Mimi nazungumzia Mwijabu, bado sijapanua kwengine.
Naam.
Ukisoma huyu Mathias Kea, kuna mahali anakuja anataja plot number za Mwijabu ambapo anazitaja kwa namba plots 41, 42, 43, 44, 47, 53, 54, 61, 62, 63, 64, 65, 76 na 217 and 218 section 20 XX. Sawa?
Naam.
Mnazi Mmoja. Mnazi Mmoja ni sehemu ya Ganjoni karibu na Mombasa Sports Club area ile. Sawa? Sasa hizi plot, wewe fikiria title zake, kila title lao waiweka benki waweza tukua loan ya ngapi?
Mamilioni.
Okay. Waite wenyewe wenye Mwijabu zile family husika kwamba mimi naona to utilize hizi kwa sababu ni income generating project watakaanzisha mkiwemo nyinyi wenyewe kwenye kunufaika na kwenye pia kupitisha nani anufaiki. Tukalenga tuseme kina mama wetu kwamba wenye biashara biashara wakusanywe, huyu bingwa wa vibibi, huyu kwa mahamri number 1, huyu matobosha na vyakula vya nazi, huyu wakae kwa watano, wakafunguliwa mahali Central Business District hoteli pakaajiri watoto ambao nakwambia CV ni kuswali mara tano. Tuelewane?
Sana.
Kwa hivyo kila ikiweza kunufaika wakaikiwa watoto wa Kiislamu ambao watawafundisha namna ya kuweka hisabu, wajua faida yao ni nini, akiba ni ipi. Sawa eh? Baada ya muda watafunguliwa nyingine Nyali. Kuna ndugu zetu ambao tutakaa nao tujumuike nao, waelimishwe, watanabahishwe umuhimu wa kama mtu ana fursa, ana ndia, aweza wapa hawa mamama nafasi kila wiki mara moja, hoteli moja North Coast, wiki ijayo hoteli moja South Coast. Swahili night, Mijikenda night, shanifahamu, Luo night. Lakini hawa wanajifunza namna tofauti ya kufanya ile kazi, waona ni pesa ngapi zaje. Kuna outside catering. Kwa pesa hizi hizi patukuliwe kina dada ambao pengine mtu hakubahatika kuolewa au anaolewa amvatwa, badili aweze kuzini kwa sababu ya kutaka pato, kutukuliwe loni tena kufunguliwe taasisi ya kuweza kuwafunza kurudia wazee walivyokuwa wafuma vitambara vya foronya, mabedshiti, kofia hizi ziletwe mashine wawe zarahisisha zaidi. Madera haya kushona Tanzania, Uganda, sehemu ya bara watu wanunua. Iwe na sisi tuko at par, tuko level moja na wafanyao sasa hivi bila ya chuki, lakini sisi tu excel kwenye design. Mabuibui yatoke mengine sasa ya mistari blue na white nini, maboliboli mekundu, lakini linshonwa kama buibui, nicely done, la hifadhi mwili wa mtu sawa sawa. Kwa hivyo twa create design aina mpya ya buibui, si lazima liwe jeusi tu. Umeelewa eh? Wakfu kwa sababu ufanye mambo ya kheri, waweza kufanya mambo hayo. Hizi plot ninakutajia bado zile nilikuambia na Malindi karibu 40 zimpa watu hata si Waislamu wala si wa Kenya kama. Sawa, pia zitiwe mahali, lakini kuwe na jopo maalum ambalo la shauri Waqf Commissioners kwamba income generating projects kama hizi. Sasa kuna Umoja wa Mataifa, kuna nani waweza kutia mikono yao pale. Kuna matajiri wa Kiislamu hawawezi kujali wakakwambia no, Umoja wa Mataifa isiingie. Sisi wenyewe tuwaweza, mimi naweza kutenga milioni 20 kila mwaka, lakini bora ziwe ni revolving fund, hazitoki nje, zazunguka, zasaidia umma. Na hakuna mtoto angevuta bangi, hakuna mtoto wa kike angejiuza mwili wake. Sasa pale ninaposema mwanzia kwamba wewe huwa Tanabaisha kwamba lakini sijekaja jazba. No, haina haja jazba. Kitu ambapo sisi twafeli mwanzia ni mtu ayajua haya mambo kuwa na lugha ya kuweza kuzungumza. Hapa ndipo tunapofeli. Sisi twapenda kuamsha jazba na hamasa kwenye watu na kuwatia chuki dhidi ya watu wengine, wakati hayatakikani hivyo. Mfano huu uliozungumzia ndio kupa wa magazeti. Magazeti 100, kwa hiyo ni miaka ya 90 na nini, magazeti 100, kila gazeti shilingi 5. Kwa hivyo gazeti 100 ni 500 Nation, 500 Standard, 350 Taifa. Sawa?
No.
Magazeti 100 100 100. Nation na Standard shilingi 5 5. Hizi shilingi 3.5. Kwa hivyo 5 5 1350. By saa 4 hiyo ntia mfukoni 1350. Tuelewana?
Sana.
Na pesa za magazeti ya kesho kando zishatengwa, hii faida tu. Twende grupu nyingine. Msikiti huu una wakfu wake. Hatutaki huo wakfu. Twaeka kioski hapa nje, hawa maratibu waswalio hapa na nyumba zilizoko pembezoni. Tafadhalini, maziwa, mikate, sijui vitunguni, oda yenu hapa tafadhali. Sasa sikulazimishana. Khatibu, imamu, simama, ilete ile fikra ijae kwenye vichwa vya maratibu wako kwa upo umuhimu, kwa sababu jamii itajengeka kiasi hichi kifikra, kiuchumi.
Ndio.
Sasa alafu mwaweza kushirikiana na Waislamu wa Kisumu, wakaleta samaki wa maji baridi mkawauzia watu wa Kisumu walioko hapa, na nyinyi mkawapelekea wa maji ya chumvi. Nazi ukipeleka yule yuwaleta viazi. Haya ni mambo yangekuwa yabuniwa misikitini, kwa sababu msikiti ni taasisi, ndio Mtume alikuwa akisimamia kila kitu mpaka serikali. Sasa huwa huna haja ya kumwangalia asiye wewe kwa chuki,
Ndio pale wakati mwingine ukisema kwamba wamwangalia kwa chuki, wewe wataka ile nafasi yake, si lazima aondoke, waweza kuiga
afanye yeye yeye huyu.
ama afanye yeye pia.
Muhimu ni kitu kifanyike, si nani aliyefanya.
Hapo ndio twakosea, tunakuwa na mtazamo tofauti ya kwamba akiondoka basi kwa sababu yuko pale katika ile nafasi, eri aondoke, kubaki basi wazi.
Sasa hiyo chuki ni uhasidi. Mimi nasema haya ninayosema, iwapo kuna mtu yuko kwenye mamlaka aweza kuyafanya yeye, mimi hata sitaki kujua nani, nione yafanyika tu. Maskini wetu, kuna maskini anayejitoa haya akasaidie, huyu hana haya. Kuna watu ajifunga leso tumboni hajala siku mbili, lakini anyamaza, aangalia wanayo wabwaga shingo huku akibwaga shingo huku. Hawa lazima tuwe na mikakati. Hii ndio nikakwambia, mume wake huyu alipokufa, we unteza naye mwanzia, unsoma naye, alikuwa akiswali nyuma yako, we ndio imamu. Alipokufa we ndio unamswalia, lakini kutoka tumzike, wewe hujatukumbusha kuhusu familia yake wala nini, wale watoto wake wasomaje? Maanake alipokuwa yuko hai, mara ghafla, vipi mwanzia, Istanbul tukatie ndani nyumbani, chamwambia wife ampika nini, ankufa huyu, mbona mnamsahau? Sasa wewe unanisikiza mimi, we lini khatibu au imamu wako, hata kama ni Ijumaa siku kama leo, ankukumbusha kuhusu wale watu muwaswalia msikitini, kwa jamani, mwenye kumi, mwenye ambaye hana Mungu inshallah atampa. Hebu wekeni hapa, kuna ndugu yetu mmoja, mwakumbuka wale tu waswalia juzi kwa sani zenu, alafu atatolewa kama kina mama wa msikitini. Misikiti itajaa kama mna fikra kama hizi.
Tayeb.
Misikiti watoto wakija nyinyi, oh, watoto wavuta bangi, sijui wafanye nini. Shekhe, hapa kwa pangwa mipango ya kufanya maisha yawe bora.
Ndio pale kila wakati ukikokoteza kwamba twafeli pia inapokuja katika swala hilo. Kwa sababu gani tunakuwa wepesi katika kulaumu jambo munkar, lakini huu munkar chanzo chake ni nini?
Wewe wajua kwa nini avuta huyu?
Kwa sababu ya watu kama wewe ambao hamumshughulikii. Huyu ajua babangu alipokuwa alikuwa akikuona wewe ukenda kila wewe na Istanbul. Kutoka babake afya hata mupiti. Ikibidi mara asikia kama mamake asema sijui mmoja wenu anamtongoza. Haamini mtoto kwa leo baba yetu kufa tu hao wangeuka. Wajomba mnamtupa. Sasa ile maadili, dasturi, mila ya kuwa ni mtoto wa jamii hakuna tena. Kwa sababu gani? Yale nilokuambia, modernization imfanywa ni ustaarabu, ni civilization. Ukiwa modern ndio utakuwa civilized. Kumbe no, ndio warudi ushenzini sasa. Na mifano iko wenzetu maona kijiji kizima chaweza tangiza kumlipia mwanzia fee akasoma. Kwa hivyo mwanzia siku zote ajua mimi nina deni kijijini, hawezi kukosa adabu.
Kweli. Lakini nikitoka kijijini mambo yabadilika.
Sasa wakfu ulikuwa upate mabongo, na hatujachelewa. Wale walioko kwenye tume sasa wahusishe wataalamu wa masuala ya uchumi, wahusishe watu ambao wajua accounts, wajua bookkeeping, auditing, wahusishe wafanye biashara. Si lazima wawemo kwenye wakfu, wao waweza fanya semina wao wakfu, wakataka fikra kwa watu,
Kweli.
wakazungumza, alafu wakatagua yule mzuri, wakamshauri tuandikie pepa nzuri, na si lazima walipishwe. Maybe watamsimamia mambo fulani tu, karatasi, kompyuta, awaandikie proposal nzuri ya vipi watafanya kitu fulani waweze kufanya. Lakini kimsingi wakati umefika wa kuwa mali ya Waislamu iitwe wenyewe wenye mali. Kama ni ya mwanzia, ana watoto, ana wajukuu, wahusishwe kwenye kukata shauri kwafanywa nini. Kukishapatikana hivyo, wakawa washauriwa, kisha wawe waweza fuatilia, kuna follow up yalimfanyika, waelezwe kila kitu, wapawe kopi hesabu zao za mwaka, bana wakfu wenu leta hizi karatasi zenu, mko wangapi? Sio umpe huyu, huyu aweza kuwa ana chuki na mwenziwe hatompa. Kwa hivyo wewe wawajua listi, na kutokana na hii pesa yao wapigie chapa hizi hesabu zao, wape kila mmoja kopi yake. Kama kuna mwanzia awarusha wenziwe, waweze kuja wale kwambia ile bana hakuleta yule.
Haswa wawakilishi kazi yao ni nini? Kuna wawakilishi wa mali ya wakfu, tuseme kama ni wakfu wa Mwijabu.
Wapo, lakini nakwambia ilivyozoeleka kutoka Mwingereza mkuwa basi tume ya wakfu wenyewe yasimamia mpaka uwe kichwa kigumu, uwe aswi, waweze kuonesha no mabarua ya mawakili ndio watakajua hesabu nini kidogo ndio watatulia. Bila hivyo upati kujua lolote. Si ndio nakwambia bana, huyu aloandika imali anasema hii si mali yenu, ayatoa ili afanye kheri. Sawa basi nitakaona hapo alipoandika yeye, mbona waniambia wewe? Nionyeshe hiyo karatasi, na nikitaka photocopy usininyime, nitaka kwenda kuangalia ya kweli au mtunga wewe. Na wakili nitamfuata bana, hii is it genuine hii?
Swala hili kwa namna ambavyo walizungumzia, wanapendezwa na namna ambavyo unalitizama katika mwangalio wako huo. Lakini ukiangalia sana utapata mimi, okay, tangu niinukie mimi sijui, lakini aswa sawa, nimekuwa katika taaluma kama hii kwa muda mrefu, lakini mi ukiniuliza mtu ambaye labda nishawahi kupambana naye inapokuja katika kuzungumzia masala haya tangu ni takriban miaka 15 iliyopita tumezungumza na wewe katika maidhaa mengine swala hili, yani ni kama imekuwa ni swala zito ambalo linatuhusu sisi Waislamu na ni mali yetu hii ambayo yatakana kutusaidia, lakini inakuwa alizungumzi. Kwani ni mwiko kuzungumza masala ya wakfu? Na wakati nimewahi kuchunguza, wakati unapolizua swala la wakfu kulizungumzia, utapata wengi wataogopa, yani ni kama wengi wanaogopa kuzungumza kuhusiana na mali ya wakfu. Sijui huwa ni kwa nini.
Moja ni kwamba Waqf Commission ni corporate body ambayo inaweza kukushtaki ukisema maneno kama hayo.
All right.
Lakini kitu watu hawajui kwamba kwa mujibu wa kanuni za usimamizi wa wakfu na ile tume, hawawezi wao tu kushtaki, wao pia waweza kushtakiwa.
Ama zaidi huenda ikawa sababu ni kwamba wajua, unapozungumzia swala kama hili zito, na kama unavyosema kwamba swala jana, ukisema kwamba this is a very sensitive issue ambayo tunaizungumzia,
Wengi wapenda kuzungumza ya hapa ndipo ambapo mpagumu.
maneno chapwa bila ithibati sana.
Anamsikia babu yake amwambia, mjombake, ana sahibi yake moja ambaye wallahi nakwambia wanamrusha mwanzia wale, hasa naye atakayasema kimaskani. Tele nikakwambia kwamba ni rahisi ukifanya hivyo kwa sababu kuna ex officio members ambao ni wa serikali kuu. Hawa ambao wako hapa chini wanaojua wewe wakanyaga vidole vyao wahatarisha masilahi yao, huenda kwa wale ex officio members ambao ni wa serikali kuu, akawaambia wanamwona huyu anaanza maneno, huyu ataleta bala. Lakini wale walioko serikali kuu wengi, na hivi sasa mambo yalivyogeuka, ni watu wana hikma na busara, wansoma. Sasa kikubwa ukienda ukishtaki, itabidi ulete ushahidi ambapo ukimpa yeye atasikiza, na akisikiza atarudi kwake kwa mimi sijasikia kitu mbaya hapa, kwani haya aliyosema ni urongo? Maanake nimeona kama ametoa ushahidi. Unayo counter wewe hii
Ndio pale ukiniambia katika kongamano mojawapo ukikaribishwa, wengi wasijue alfia ya masuala ya wakfu, wakizungumzia masala mwaka 1951.
ni terms of reference, ile ni marejeo waliopewa wao kwa katika tulipo hapa hii nyadhifa, lakini zungumzieni hapa mpaka hapa,
Naam. Kule msiguse.
hata hawakuambiwa mambo ya kule. Terms of reference yetu ni kuwa muzungumze from 1951 kuja hapa mbele mpaka hapa tulipo.
Na wajua kweli ama ni makusudi? Na wakati kongamano kama lile labda linapokwisha, mtu awezi kukuvuta kando akakwambia Stambuli, mimi nilikuwa najua au ya mwaka 1988.
Kuna baadhi wajua, lakini sifikiri wana nyaraka. Kuna baadhi hawajui na they care less mambo ili kwako huko. Mimi ninaambiwa 51 51 tu, lakini hata mtu akiyajua hayajui ndani hivi. Mimi na hakika haya tunaoeleza hapa na tukiendelea kuyazungumza, wengi atawashtua hata waliomo kwenye tume. Na mwanzia mimi nakwambia tena, sijasema kitu kuhusu mambo haya. Nyaraka zilizoko tutateremka mpaka ushauri pia wa zile regulation wanaomba wapi. Barua moja kwenda Cyprus, moja kwenda Egypt, tazionesha kisha jawabu inkuja ipi. Mambo mtu ataguliwe chairman, nani aleta maombi, anjibiwa nini? Hii mambo ya kuomba ruhusa kwa katika hivi, maana kuna nyingine zilikuwa kama haziwekeki tena, tuweza kuuza, ndio mwaweza, lakini nendeni huku na huku na huku, yote tutayazungumza. Nikakwambia mada pana. Barua kwa mfano Mathias Keah ukurasa wa 5 tutauangalia Jumatatu. Kuna barua ambazo ni Waqf Commissioners na Office of the Attorney General wanaandikiana nini, but 1970 to 1976 accounts za Waqf wanasema nini,
Ndio memorandum.
kando zile Mwingereza. Hauyu Mathias Keah ukurasa wa 5 ndio hapa sasa yuaje wataja hizi plot number, asema plot 18 and 19 section 5 6 Makadara Road. These were recorded on the rent register and currently brings a monthly income of shillings 900, 1980. Na ukumbuke hiyo ni prime property, iko opposite Central Police, yaleta shilingi 900. Sawa. Kisha asema plots 41, 42, 43, 44, 47, 53, 54, 61, 62, 63, 64, 65, 76, 217 and 218, section 20, section XX, Mnazi Mmoja. These were not shown in the rent register. However, it is possible that they have been subdivided and recorded under a different plot number. The secretary could not, however, explain why they were not in the rent register. Narudi kwenye ramani ya Kilindini Road, upande huu na upande huu ni ardhi ya wakfu. Sasa kama uli subdivide ukauza, nani alio subdivide? Kwa sababu ramani tulionayo hii mali ya wakfu.
Na upande huu wa Kilindini Road mali ya wakfu. Sasa umeona Mathias Keah kuonesha plot zaidi ya 10 hizi, akwambia za kuwa ziko subdivided. Kwa hivyo lazima zina namba mpya plot. Kwa ruhusa nani? Mwashauri wenye plot.
Mambo ya kutafakari kwa uzito bila shaka. Mtazamaji, basi saa 12 kamili kuna Nzuma the Boss Chick anasema very educative, mashallah. Asante sana Nzuma the Boss Chick. Kuna ujumbe kutoka kwake Ali Salmin Salim anasema naomba Profesa Stambuli ufungue Stambuli Muslims Project, tuanze kuchanga pesa kwa niaba ya kufungua mahala pa mafunzo ya mikono kwa watoto wetu. Tuko na wewe pamoja, Allah tufanyie sahal. Rifti anasema vipi Rift Valley iwe kuna mahala pa yani mahala kama hapo tena kwa watu hawakusoma kabisa, sisi hatuna, inasikitisha sana. Ni wazo zuri.
Inshallah.
Ni Ali Salmina Salim bila shaka katika comments zake. Likes zenu nitakuwa nazipitia, mfano kuna nani, kuna Sharif Charo ambaye asema yuko pamoja nasi, kuna Calvin Nzungu, kuna Rosemary, kuna Yusuf Hatibu, kuna Ali Bakari, Adnura Same, kuna Suleiman Amani Kitungano, kuna Omar Muhammad, Bamkwe Bukina, Swale Muhammad na kina Yahya El Mukhtar, kina Nzuma bila shaka the Boss Chick ni kati ya wale ambao miongoni mwa wengi ambao wanafuatilizia kipindi. Naam. Nafikiri kwenda mbele mzee wetu, nafikiri kwamba tumeweza kutathmini kwa kiwango fulani yale ambayo tumeyazungumza kutoka juma lianze. Ikiwa labda utaona kuna sehemu ambayo labda tukugusia na kwa faida ya mtazamaji itakuwa ni vizuri, ruksa tafadhali.
Wajua, kutoka tuanze mada hii tuko ukurasa wa 4 wa ripoti ya Mathias Keah.
Ndio. Mathias Keah.
Na kurasa ni 18.
Ndio.
Na mwanzia ukiangalia huyu Mathias Keah amefanya kama kazi ya ziada.
Kwa namna nitakubaliana naye kwa hilo, kwa namna ambavyo ripoti yenyewe ukiisoma ni kama ili jambo pia, yani alilichukulia kama lake, ni kama vile kufanya jambo wewe ambalo unahisi wewe ndio umenyanyaswa.
Nakwambia wewe amefanya kazi ya ziada kwa sababu ni kama amefanya na nia safi Na hakulemea upande wowote.
Bila shaka. Sana. Sana.
Na kila aliloandika anaandika kitaalamu anavyoelewa yeye,
Na kutoka moyoni. Ndio.
Hajenda kisheria ya Kiislamu wala Hivi ilivyo kitaalamu, kimimi kama auditor au accountant, mimi naona hizi hesabu ziko hivi.
Kweli.
Aje sasa akienda Kiislamu itakuwaje?
Kama alifanya haki kwa kiwango hiko katika nafasi yake kweli, swala je, angekuwa Muislamu ingekuwa vipi?
Na ukiangalia kwa jumla Mwanzia, narudia tena, hii ni mali ya Mwijabu tu, na mali ni nyingi Mwanzia ya Waislamu. Kama Waislamu wangekuwa na watu wawezao kuwaelekeza njia kifikra na nia safi ikamridhisha Mwenyezi Mungu, mimi nakwambia hatujachelewa. Umma huu wa Waislamu wataka watu ambao hawakujaa chuki ndani ya mioyo yao na akili. Wataka watu wenye nia safi ambao ni watiifu kwa Mwenyezi Mungu, awalekeze njia Waislamu, kuwainua kijamii, kiuchumi, kielimu, kiafya na kila jambo linalohusu maslahi ya Muislamu kama mwanadamu.
Na Uislamu iwapo mushajiridhisha nyinyi wafuasi, haijakukataza kumsaidia asiye wewe bila ya kumshurutisha kwa ikiwa wataka msaada wangu lazima uwe hivi.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu Uislamu katika maneno na matendo yakilingana huwa ndio Uislamu mtimia.
Mm. Mhm.
Sawa?
Mhm.
Sasa narudi kwenye misikiti.
Mm.
Kama msikiti ingekuwa sehemu fulani yatengwa, ni holi, lakini watoto wana sehemu za kucheza, wana kila kitu pale pale msikitini.
Mhm. Mhm.
Kukiadhiniwa ni rahisi kuambia swala swala kuliko kuwa hawako pale mwawatafuta maskani.
Mm. Mm.
Kama msikiti ungekuwa friendly, ingekuwa ina urafiki na maratibu na watoto wao, ilikuwa rahisi kuulekeza umma njia iliyonyooka, kwa sababu lao mtu hana fee pale msikitini zatoka, mtu hana chakula msikitini. Kuna kina dada ambao wajua mpaka ile watathmini ile, huyu mzee wajua tujamwona kama na mtu au huyu mama. Kwa hivyo Jumapili waenda wakimfigilia yale niliyokuambia, mabedshiti kama 14 yafanya nini nyumbani?
Mm. Nia ipo ikiwa
Nia ipo, Inapokuja
katika maustadhi wetu tumefeli katika hilo naam.
nia ipo mwanzia. Wajua ni nini?
Mm.
Ni namna. Wasiwa katika kuzungumza mwanzia kuna vitu viwili.
Means. Mm.
How do you communicate na how do you relate na wale usemao nao? Wajihusisha vipi na hao unaosema nao? Tukiwa hapa sisi waweza kuona nde ya hapa kifikra, au wazungumza waona hakuna juae kama wewe, anaelewa?
Sana.
Alafu unayo lugha ya kusema na anayekuangalia, au wasema kama ni mwataka mtaki, yani mkipenda msipende shauri yenu.
Ndio pale ukisema yategemea unapotoa mawaidha, wayatoa vipi yale mawaidha?
Ndio nikakwambia how do you relate to kwanza yule unayesema naye, we una uhusiano wote, wahisi wewe anachohisi yule avutae bangi, wahisi siku nyingine nakwambia, wajua mtoto wa kike kujifungua miguu kwa watu ambao hajawahi kuwaona maishani, kwa sababu ataka pesa na huyu anazo.
Mm.
Huyu umri tofauti, kwa siku awe atalala na watu watano hajawaona maishani. We akilini mwako ya kuingia, we waona huyu mtoto wa kike apitia ghadhabu gani kulala na mtu hamjui, saa ingine wa mjukuu, kwa sababu ataka pesa. Sasa wewe ukikaa ukifikiria, wewe waona kikubwa, ukikaa na mmoja, ataka chapa bwana, ataka mboko hao.
Mm.
Wewe wajua huyu akivuta bomu moja,
Mm.
wewe kama mtu mzima ambaye wakasirika ukisema, wewe kama shekhe, wewe ushajaribu moshi miwili ukaangalia wasikia vipi ndani ya kichwa.
Mm-hmm.
Huyu lazima apige bomu mbili ndo aamke huyu.
Mm-hmm.
Wewe anaghadhabika kiasi gani huyu? Sasa tatizo si kuvuta kwake huyu, tatizo ni nini kinachomfanya avute.
Kwa nini? Chanzo. Mm-hmm.
Tumuondolee hicho, huyu havuti. Sasa hii ilikuwa kazi ya misikiti na wale ambao wako kwenye hatamu za kulekeza ndia umma.
Ndio pale wakati mwingine ukisema ikiwa wewe ni imamu ama ni mratib, bila shaka msikitini pale mahali ile circumference, mzunguko wa hapo
Mita 5 huo msikiti, nje ya msikiti mita 5 huku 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 huku.
Naam. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Takwimu yasema tuko wangapi katika sisi, wangapi walemavu, wangapi yatima, wangapi wajane, wangapi wazee wasiojiweza.
Wangapi wajane? Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndio hapa nikakwambia kina dada hawa, kina mama wasiojiweza na hawana watu hawa, kila Jumapili waenda wakiwafyagilia, wakiwatandikia shuka mpya yatoka msikitini.
Mm-hmm.
Haitakikani kujua yatoka kwa nani. Kuna watoto ambao shati hili hapa mkononi limpasuka liko kwenye kisukusuku, ampata jipya huyu Jumapili, watu wanaingia waambia ndo dadi vaa hivi, Daddy.
Lakini sasa ni desturi imekuwepo na kwamba imewachwa ama haikuwepo, maanake
Very good question. Sasa kwa wale ambao wakumbuka umri wangu pengine na juu yangu, Manzia wewe pia lazima uyawahi.
You know.
Lunch time ukiingia nyumbani, mama anakuzuia kwa Manzia, mwanangu samahani, nataka kukutuma. Ukirudi mimi nakupakulia kabisa. Then ankupa kisahani na kawa, akwambia mpeleke shangazi yako. Sikiza hii wording, mpeleke shangazi yako, na wewe wajua si shangazi yako, sawa? Umpeleka hii, pengine pana kibakuli, mtuzi wa tukutuku, hii maembe nini, hakuna vitoweo, sawa, na wali kidogo au sima, right? Ukifika kule yule ankutilia mtuzi wa mabiringiani na nyama ndani, lakini na chapati mbili. Sasa hii ni short message kama WhatsApp hii, right?
Naam.
Ikiwa wewe untoka na tukutuku kumpeleka kule, sasa huyu ukija tena huyu akwambia ewe Manzia, alafu urudi. Ukirudi ankupa vipande viwili vya samaki, kimoja cha mama, kimoja cha baba, ambapo ajua mama lazima atakugawanyia wewe,
Ni kweli
sawa?
sana.
Sasa saa ingine huwa kinkuja nyumbani kisahani kizuri na kila kitu chake, lakini mama kwa sababu hana wala hasikii vibaya, hutia silesi nne, alafu hazina kitu akakufinikia na kawa, akakwambia usifungue. Ukipeleka kule jawabu utaipata kule, kwa sababu yule akishaona ule mkate yeye ashaelewa kwamba kule leo hali si nzuri, ataongeza kitu yule akupe umrudishie mama.
Tayib.
Utaelewana mpaka hapo Manzia?
Kweli nimeyakuta hayo.
Sasa yale yalikuwa ni namna ya ujumbe mfupi wakati ule. Ndio pale nikakwambia kwamba tukicheza pamoja mimi na wewe kama ndugu kama nani, asubuhi mpaka saa 6, ikifika saa 6 wewe ukajidai wenda kwenu, mimi sipakuliwi mpaka mamangu aje kwenu amulize mamako kwa wewe umwambie huyu Mwanzia kule si kwao. Manake anteza na mwenzio asubuhi ilipofika saa ya kula, huyu akiingia ndani nikimuuliza yu wapi mwenzio, anaambia kwenda kwao, niudhi sana. Sasa naja kuuliza wewe mamake, wewe umwambia Mwanzia kule si kwao. Sasa mamako akusomea kwa Mwanzia kutoka leo kucheza na mwenzio Stambuli, ikifika saa ya kula usije huku usinitongee, ingia ule kule pia nkwenu. Kwa hivyo ilikuwako dasturi hii, sawa. Sasa kurudi si kazi, ni kuzungumza tu msikitini kwamba jamani, mtu Mwanzia wewe mashati hayakutoshi tena, lakini yako tu nyumbani. Sasa hawezi kumfaa mwingine.
Hayaweza.
Wife wa mijikabati kama milango mitatu kunleso, yeye pia ansahau kama anazo. Hawezi kuleta gora mbili msikitini zikapawa mama tena, yeye atakuwemo kwenye kamati ya kwenda kumpelekea huyo mama gora mbili. Sasa huyo mama apawae nguo kuukuu kwake ni uzuri kama mpya, kwako wewe nkukuu hii, huyo anleso aitia viraka. Kuna watu mwanzia sufuria ni hiyo hiyo, ndio chai, ndio sima, ndio mtuzi, yapika sufuria hiyo hiyo, lakini hasemi. Kuna mtu anketi msikitini asikize, ndio ile anakuambia asikiza darasa, hatamani ishi kwa sababu atakana ende home na hana kitu, antoka asubuhi akupata.
Mtindo wetu wa maisha makweli umebadilika sana, maanake wakati ule kweli nakumbuka mimi nikifatwa nikiulizwa ama nitaulizwa kule kwanza, alikuwa utaitwa wewe mtoto, uliambiwa usile kwa watu, alafu utanyanyuliwa na yule yule mamake yule ambaye ni kijana niliyekuwa nacheza naye, atanyanyua anipeleke nyumbani, anambie kaa hapo ule na mwenzako.
Ndio anakwambia palikuwa na dasturi saa nyingine kama mama wanshibana na mamako, mamako atashtuka, ah, je, kunani leo? Atasikiza jawabu, ah, nafuata huyo mbwa wako. It doesn't mean wewe ni mbwa, no, anamshiba mamako. Wewe Manzia ndo mfanyaje? Ndio usimuulize yeye amfanyaje, muulize kutoka asubuhi uko wapi? Ah, ulikuwa uko wapi? Alikuwa kwa kina Stambuli.
Alafu
Ilipofika saa kula mamayo anakuambia kule si kwenu. Sikia sasa ili neno mamayo, si mamako.
naam.
Sasa yankwenda wapi haya? Nani ayaondoa? Au pia haya mtaka wasingizia watu wa bara?
Wanaelewa?
Sana.
Huyu Mwanzia na Stambuli baba mmoja mama mmoja. Huyu Stambuli alipokuwa hai ilikuwa Mwanzia saa ingine pia akija huku mpaka nguo za sikukuu akitoka huku kupelekea wanawe. Alipokufa huyu Stambuli, we Mwanzia mbona hata nyumbani upiti tena? Watoto wa Stambuli vipi? Si wako? Sasa haya ndio yaliyoko kwenye jamii, haya ndio yaliyokoroga jamii, kwa sababu alafu na yule mama ana haki ya kusema wewe nikakusikia leo mjomba, mjomba, sijui ami yangu, ami yangu, wallahi radhi yangu mpaka akhera tutakuona. Waona wadudu wanaonifanya wale kutoka baba yenu afe. Haya ndio maneno yako majumbani na mitaani. Sasa watu wa kuyaponya mambo haya ni wale wanaokaa kwenye mimbari na kwenye vibla. Hawa ndio wawe na maneno yaliyopevuka, maneno yaliyoshiba uhai, maneno yanayotokamana na matakwa ya Mwenyezi Mungu kwenye kusema na maratib, kila mmoja ajione arudi nyuma. Kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema usikae na mwenzio siku tatu hamusemi. Wewe wajua watu wangapi mwaka wa 10 hawamkwani na ni ndugu baba mmoja mama mmoja? Lakini kukija kutajwa Mtume, yeye pia huwa Muislamu. Ndio yale nikakwambia ni aidha Muislamu au mwivi, Muislamu au mzinifu. Haiwezi kuwa wewe ni mzinifu na Muislamu.
Muislamu ni Muislamu, aliambatani na jambo lingine.
Sasa na Mungu anaahidi kwamba iwapo kweli mnamwamini na mwafanya matakwa yake, asema yeye atawadhihirisha nyinyi juu ya dini nyingine zote. Mutadhihiri yani. Wale wengine wote watakuwa watamani kuwaigiza nyinyi. Iwapo si hivyo, na ni mrongo. Mungu asema urongo.
La.
Sasa mrongo ni nani? Sisi Waislamu kweli? Na nishakwambia Uislamu ni mwenendo wa maisha uliokamilika unaokuwa kwenye msingi wake ni kujisalimisha kwa Mungu na kumtii. Yaani wewe uko salama kwa Mungu. Akighadhabika asema la huyo, lakini sijamghadhabikia. Huo ndio Uislamu. Sasa sisi tuna hakika kwamba Mungu hajatughadhabikia. Na mambo yako machoni, watu wavaa mabuibui hata kama aswali, lakini uko nje ya msikiti aomba. Yote hizi ni ujumbe kutoka kwa Mungu, lakini tumacho na masikio hatuoni, hatusikii, hatuelewi Mungu asema nini. Mbona kila ambaye maskini amvaa buibui? Una hakika huyu buibui ni kivazi chake? Lakini ajitambulisha na huku. Kwa nini? Hikma iliyoko ni nini hapa? Huyu asimama nje ya msikiti kila siku, kila Ijumaa lazima huyu azuke huyu msikitini aomba hapa nje. Amwangalie miguu ya swali leo. Guu utajua wazi miaka 10 alijagusa maji. Lakini unaona hata yeye muingia kwamba leo huyu nikisimama msikitini mimi nitapanchi.
No. Ndio.
Na huko msikitini kila tokae Ijumaa leo sio? Tapa. Ona thawabu sio Ijumaa na nini. Lakini hamujataamali, ngoja. Wewe usimama hapa nje, tulipokuwa swali unaingia.
Wakati mwingine hata hizo fikra inakuwa hazipo za kutizama kama ameingia ama hajaingia.
Na Muislamu wa kweli aomba hivi publicly.
Tena nje msikitini.
Sasa haya ndio mapungufu yanayotulekea kama Waislamu wakati kuna mali kama hayo, wakati Mungu anatuwekea taasisi kamili, ungekuwa mwatoa zaka na za kusanywa kwenye taasisi hii, iwe ni ukusanyaji wa zaka hii, ingekuwa kila mtu ankadi ambaye hana hata hazunguki. Kitaka mkate wenda bakery yoyote ya Kiislamu, kitoa ile kadi tapa kiswipe hivi yaingia kule taasisi ya zaka, jua madaiwa hizi jamaa wantukua mkate hivi.
Vyema, umetaja bakery ukanikumbusha Muhammad na bakery pale 1935. Sasa kila wakati napita pale Mwembe sijawahi, lakini juzi ulipotaja kuhusiana na Muhammad na church property ndio likaniingia akilini lile jengo pale opposite maziara yale ya kwamba kwa nini kaandikwa Muhammadan pale. Wengi nafikiria kwamba wengi hawafahamu.
Namna ambavyo mali ya wakfu ilikuwa labda imepandikizwa jina kama hilo. Ukitaja kuhusiana na swala la wakfu tena ni kwamba jana nafikiri ukikokoteza sana ukisema kwamba litakalosuluhisha haya mambo yaliyomo katika masala ya wakfu ni tume.
Tume ya uchunguzi.
Nataka kuamini kama hii ya Mathias itoe ripoti kama hii ya Mathias Care, lakini hivi katika hii mali ya wakfu na tume ambayo ijumuishe Waislamu, sio? Lakini huyo hakuwa Muislamu Mathias.
Hata wasio Waislamu ambao ni wataalamu wa mambo fulani, ikiwa wako Waislamu ahlan wa sahlan, kama hakuna na asiye Muislamu aweze, si Muislamu na unaona ameandika nini kuhusu hivi. Kuna ukurasa wa 10 mwanzia nataka kuunukuu. Jumatatu tutayazungumza.
Inshallah. Naam.
Sikiza hili ibara ya 2.14, 2.14, page 10, Register of Books of Account relating to the surplus fund, and in particular payment to the surplus fund out of Mwijabu Waqf income to date. Mpaka hapo 1980. In the Waqf Commissioner's ledger, there is an account called the Surplus Fund Account. The secretary explained that there is nothing in this account belonging to any of the waqfs. Its income is derived from money from deceased Muslims, unclaimed properties, and income from plots, in brackets properties, not the subject of a waqf. This would appear to be in accordance with Section 18 of the Waqf Commissioners Act, and under these circumstances, nothing in this account should, in my opinion, therefore be apportionable to the waqfs. Ibara ya 2.15 asema all correspondence between the parties and their advocates, nothing in this respect was seen. Hakuna baina ya correspondence, yani baina ya wahusika Mwijabu kwa mfano na mawakili, hakuna. Summary yasema this report has been made arising out of complaints by the Mwijabu family on the manner in which the management of the waqfs has been conducted by the Waqf Commissioners. My summary will delve on a few points giving my opinion on the financial and accounting aspects, particularly arising out of my review of the audited accounts and records and explanations obtained in discussions with the Secretary of the Waqf Commission. Umenifahamu, eh?
Naam.
Accounting records, assets sasa. A, the property ledger in general is not up to date and does not contain the information it should contain. Such information would include details of the property plot numbers, subsequent subdivisions, the locality and the value. It should also state whether the property is leasehold or freehold. Not all this information is contained in the property ledger. Not all the properties relating to the Mwijabu Waqf have been recorded in the property register. Jaza wewe. Mwijabu atakuwa mpoteza mali kiasi gani?
Mali nyingi. Fikiri mtazamaji, tulikuwa twatathmini kwa siku ya leo ikiwa inaelekea saa 12:30 kwa sasa. Nafikiri kwa muktasari hayo ndio tumezungumzia kwa wiki mzima. Ama kipindi Peupe kitakuwa kinachukua pumziko kesho na kesho kutwa hadi siku ya Jumatatu insha Allah. Na nataka kuchukua fursa kama hii kumpatia tena mzee wangu fursa, nafasi aweze kutumalizia kipindi. Inshallah Tukisubiri siku ya Jumatatu kuweza kujumuika tena pamoja. Naam, Star.
Mimi kama ilivyo kawaida, shukrani zote ni kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Mwenyezi Mungu aliyetujalia uhai, afya na fursa kama hii ya kuzungumza na kujaribu kutanabaishana sisi Waislamu na hata wasio Waislamu waweze kuelewa haya tunayosema na umuhimu wake kimsingi. Lakini narudia kwamba hatuyazungumzi kwa kuwa ni mambo ya tukia sasa, la, ni mambo ya baina ya mwaka 1899 1899 hadi 1980 ilipotoka ripoti ya Matthias B. Kerr, ripoti ambayo ilikuwa haiangalii mali yote ya wakfu, yaangalia mali ya Mwijabu ya wakfu. Mwijabu ni moja katika family iliyoacha mali nyingi kusimamiwa na Wakf Commissioners. Tumeangalia si kuhusu kamati iliyoko sasa au tume iliyoko sasa, ni hizo zilizopita na walivyochezea yale mali. Masuala yaliyobakia ambayo bado yatatiza akili zetu ni kwamba je, alafu haya yaliyoambiwa yamepotezwa, faili haziko, ilirudi? Kama ikurudi, twaweza kujua kutokana na Wizara ya Ardhi nani alinunua hii ardhi, aliipata vipi? Hapa ndipo panapotakana ile tume iwe na nguvu ya kuweza kuingia kwenye wizara husika, Attorney General's Office. Lazima ziko mahali hizi faili zilikuwa zimpita ndio ikakubalika uza, au kama hazikupita basi ni wapi ilipotelea. Lazima kuna mianya utaiona kwenye wizara husika kwamba mwaka huu hakuleta kweli, mwaka huu pia hesabu hakuleta, mwaka huu ndio alisubdivide hii ardhi akamuzia huyu na huyu na huyu. Sasa haya ni muhimu sana kwa Waislamu kuweza kujua kwamba kuna umuhimu haya mambo tuyajue undani wake. Kisha nayazungumza kwa sababu baadhi ya wale ninaowajua mimi ambao wahusika na hizi nyakfu, najua walalamika vipi, lakini hawajui wafanyeje. Baadhi yao ni watu tuko karibu sana na wamenisaidia sana kwenye kupata nyaraka hizi, na baadhi yao nimewaahidi na ndugu yangu Jonathan Mwanzia tutawaleta hapa waje waseme wao wenyewe muwasikie, na ikibidi wakikubali, kama watakuwa hawakufungwa fungwa kwa kanuni za kazi walizonazo, hata wale waliomo kwenye tume ya wakfu twaweza taka waje pia wao na wao tuwape fursa ya kujieleza hichi kitu wakijua, je, nyinyi msimamo wenu mvipi kuhusu hichi?
Kweli sana.
Na twaelewa kwamba kuna mahali itakuwa hawezi kuzungumza kwa sababu ya wadhifa alionao, lakini muhimu ni wewe unayetufuatilia uweze kushiba maelezo ya jambo hili, na hapa ndio tutakuwa tumefanya haki kama watu ambao tunatumia chombo cha habari, kwa sababu kanuni zilizoko nchini ni kwamba hata nikitaka kumzungumza Mwanzia na yeye nimpe fursa na yeye asilikane upande wake, bila hivyo huwa sikutenda haki.
Kujieleza sana. Kweli kabisa, kweli.
Kwa hivyo ni jambo muhimu na tunataka sana radhi za Mwenyezi Mungu zaidi kuliko za yoyote, lakini na fikra zenu zisikorogeke, tufuatiliane polepole, tutaelezana na inshallah Mwenyezi Mungu akiwa radhi litaeleweka, na inshallah hata wahusika wataweza kuhusika kwa namna moja au nyingine kwenye kurekebisha hili jambo. Na ziada sina isipokuwa ni washukuru nyinyi, nimshukuru mkuu wa idhaa Mwalimu Maguzo, nishukuru ndugu Jonathan Mwanzia. Tunaanza na Bragen Maina, Javanolo ameingia sasa hivi nyuma mitambo. Nyote shukrani za dhati, lakini nyinyi ambao huwa mwata shughuli zenu kuangalia kipindi kama hichi, matumaini yetu mimi na huyu mwenzangu na wahusika wote ni kuwa mnapata manufaa fulani kutokana na yale ambayo tuyajadili hapa. Lao mwapata, ahlan wa sahlan, twawaomba kwa unyenyekevu tujuzeni. Kama hamupati mwaona ni hasara, au mwataka kutoa lawama zenu zozote dhidi ya kipindi, pia mwaruhusiwa, ili wahusika kwenye hii idhaa wajue kwamba la, hawa bana hawafanya makosa, waondoeni. Sina la ziada, nawatakia jioni njema, usiku mtulivu, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tena uhai, afya na fursa, Tukutane wiki ijayo Jumatatu, tuendeleze haya ambao twaelezana hapa. Sina la ziada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Asante sana Fuad Ridha, ujumbe wako, maudhui yako namna ulivyoyaweka sijayaelewa, na kwa hivyo utaniwia radhi, maanake huwa sipendi kuweka ujumbe hewani ambao siuelewi, maanake ama tu kwa faida, labda huenda mzee wangu akawa ataelewa. Sema asalamu alaikum ndugu zangu, natakia maisha mema inshallah. Ajabu ni maximum pato lake ni chuoni, ana nyumba kama sita, ndio hizo za wakfu. Sasa sijapata maudhui yake Fuad Ridha.
Fuad Ridha
Naam.
asema asalamu alaikum ndugu zangu, nawatakia maisha mema inshallah. Ajabu ni maximum pato lake ni chuoni, ana nyumba kama sita, ndio hizo za wakfu.
All right.
Naam, hapa sijafahamu pia ajabu huyu maximum pato lake anaweza kwa nani sasa huyu ambaye maximum pato lake ni chuoni, ana nyumba kama sita, ndio hizo za wakfu.
Nafikiria kwamba maudhui yake inshallah Fuad Ridha hatujayaelewa.
Fuad, kwa sani yako kama waweza endeleza, iangalie, angalia ujumbe wako alafu uendeleze, tutautukua inshallah katika wiki ijayo tukija tutaiangazia ndugu Mwanzia hata nukuu, lakini uandike tena kikamilifu, kwa sababu naona kama asalamu alaikum ndugu zangu, nawatakia maisha mema inshallah.
Aha. Manake inshallah.
Sawa. Alafu kutoka hapa ajabu ni maximum pato lake ni chuoni, ana nyumba kama sita, ndio hizo za wakfu. Sasa hapa ndio ambapo hapajafahamika, labuda kuna zile era za wakati ukiandika inajicorrect wenyewe simu, basi inaweza kuwa inatokana na hiyo.
Kweli.
Inshallah pakirekebishika na sisi tutalifuatilia hilo.
Asante. Manake mada itakuwa ni hiyo siku ya Jumatatu inshallah. Nafikiria kwamba tutalirejezea hili katika mazungumzo yetu. Sharif Charo ameingia kama dakika 24 zilizopita, sema tuko pamoja sana. Sharif Charo huyo, kisha anajaribu kuangalia zile comments ambazo zimeingia sasa hivi ama kwa zile ambazo ni likes. Naona kwamba kuna Jagwa Junior ambaye ameungana nasi kwa hivi sasa tukimalizia kipindi. Kuna Bwantani Mbarak yuko pamoja nasi katika kipindi. Kuna Jafar M Jaf, kuna Bare Tabulo, kuna Jinaro Laxley, kuna Sharif Charo kama alivyomtaja, kuna Calvin Zungu. Kwa hivyo ni kati ya wale ambao wamejumuika nasi muda si mrefu uliopita.
Shukran sana ndugu yangu.
Nami kutoka kwangu Jonathan Mwanzia sina la ziada, ikiwa ni saa 12:30. Nafikiria kwamba tumeweza kukinaisha, ilikuwa tutathmini tu, na mambo haya ni mazito, tunahitaji kuyapeana kidogo kidogo. Kwa hivyo tutakuwa tunaangalia wakati, na unajua jambo linapopeanwa kidogo basi ndio linabaki katika kumbukumbu. Sina la ziada na kutakia wakati mwema, wikendi njema hadi siku ya Jumatatu inshallah. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, Bwana Bragen Maina ambaye ndio amekuwa mwelekezi wetu kwa siku ya leo nyuma ya mitambo miongoni mwa wengine, Mwalimu Mwaguzo ambaye ndiye mkurugenzi mkuu, mimi nawatakia wakati mwema, maasalam.
Fi amani.